Naomba viongozi wenzangu, tusijifiche hata kidogo nyuma ya hadhi ya taasisi zetu, hata kidogo. Tusijifiche nyuma ya ukubwa wa hospitali mnazosimamia. Wajibu ni ule ule. Kama dawa zimechukuliwa, kama huduma zimetolewa, kama mapato yamepatikana, basi madeni yanapaswa kulipwa. Hakuna sababu ya taasisi inayopaswa kuwa kinara wa huduma za kibingwa na ubora wa usimamizi kuwa kinara wa madeni yasiyolipwa. Hamjapiga makofi? Lazima tukubali kwamba bila nidhamu ya kifedha upatikanaji wa dawa utaendelea kuyumba. Bila nidhamu ya kifedha upatikanaji wa dawa utaendelea kuyumba. Bila ulipaji wa madeni, MSD itaendelea kuwa na mzigo mkubwa wa kifedha. Bila kurejesha fedha kwenye mzunguko, tutazidi kuona ucheleweshaji wa ugavi, upungufu wa stock na malalamiko ya Watanzania, na hili haiwezi kuendelea kuvumiliwa. Kwa hiyo maelekezo yetu yanapaswa kuwa wazi. Kila hospitali, kila taasisi na kila kituo chenye deni kwa MSD kitoe mpango wa kulipa deni hilo na kianze utekelezaji mara moja. Na haya ni maelekezo.